Dr. Tulia, waheshimiwa viongozi wangu wote mliopo meza kuu, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa sana wazee wetu wa mila, wana Mbeya mjini, viongozi wote mliopo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kina mama oye! Kina mama ng'ara! Ng'ara kina mama ng'ara! Nani kama mama? Kwa kweli na mimi nianze kabisa kwa kumpongeza sana dada yangu Dr. Tulia Ackson na naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli Mbeya tunajivunia yeye, na nje ya Mbeya nadhani wanatuonea gere sana kumpata dada ambaye ana upendo na wana Mbeya mjini, na si upendo wa wana Mbeya mjini tu bali taifa zima. Na dada Tulia ni role model wa wanawake wengi na wasichana wengi wa taifa hili, wanamwangalia yeye kama kioo. Kwa sisi wanawake wa Mbeya tumuombee sana Dr. Tulia, tumpende na tumuombee, tumsaidie. Mbeya oye! Mbeya oye! Na mimi kama mwakilishi wa jumuiya ya wazazi tunajivunia sana kwa hiki kitu ambacho anaenda kufanya leo Dr. Tulia. Tunaambiwa kuna wakina mama 309 wanaenda kupatiwa mitaji, na sisi tunaamini katika mitaji hiyo hao watu 309 unaenda kuokoa familia nyingi sana za mkoa huu, za jiji la Mbeya. Tunaamini mwanamke akiwezeshwa, malezi katika familia yataimarika, na ndani ya watu hao 309 unaoenda kuwashika mkono leo, tunatarajia kwenye familia hizo tuna viongozi wa baadaye, tuna wakuu wa mikoa wa baadaye, tuna wakuu wa wilaya baadaye, tuna wanasiasa wakubwa na mashuhuri baadaye. Nani kama Tulia? Dr. Tulia, Mungu akubariki sana na ninakuombea sana.
Jambo zuri unalolifanya siku ya leo Mheshimiwa Dr. Tulia ni mwanzo wa kutuagiza sisi wadogo zako kwa nafasi zetu kama wabunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya. Maana yake tunatakiwa kuhakikisha jeshi kubwa la wanawake tunakwenda kulifikia kwa vitendo. Tumekuwa tukiahidi mara nyingi, lakini sasa ni muda wa kazi, sio tena muda wa kuendelea kuahidi. Kwenye hili tunakushukuru, na kwa nafasi yangu nikiwa mwakilishi wa wanawake mkoa wa Mbeya, na kwa heshima kubwa Mheshimiwa Rais alionipa na imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayo juu yangu, wakina mama wa Mbeya tutafuata somo hili ambalo dada yetu amekuwa akilifanya miaka mingi. Ameendelea kugusa wanawake wa makundi mbalimbali, lakini tunaamini kuna wanawake wengi sana bado hawajafikiwa. Kwa kutambua hili, muendelee kutuombea afya ili tuweze kutimiza wajibu wetu, ili siku nyingine tuitane hapa sasa. Sisi wabunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya tutakuja kwa umoja wetu, kwa mmoja mmoja kadiri nafasi itakavyoruhusu, lakini lengo letu ni kuwafikia wanawake wote wa mkoa wa Mbeya. Tutakwenda kuibua wanawake wote wenye mahitaji mbalimbali. Ninafahamu kuna wanawake hata ukimwezesha 20,000 na kwenda kubadili maisha yake. Sio lazima ukampatie kikubwa ambacho wakati fulani kinafanya wengine wasijitokeze mbele na kuja kusaidia wanawake. Tunamuomba sana Mungu, muda si mrefu, Dr. Tulia, hili somo unalotupa, na sisi kama wabunge wa viti maalumu tutakuja kuona sasa uliishia wapi, tuanzie wapi, ili tukuze wigo wa kuona wanawake wengi wa mkoa wa Mbeya wanaenda kufaidika na mabadiliko makubwa ya uongozi. Viongozi wote ni wazuri, lakini kuna mawazo mapya yanakuja.
Nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa namna ambavyo ametushirikisha hata sisi kama wabunge kuwa na yeye hapa ili tuweze kushuhudia tendo zuri la upendo, la heshima, ambapo anataka Kutustiri wanawake, kuwagawia mitaji wanawake 309 si haba. Tumpongeze sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Na ninaomba sana kwa jinsi ambavyo amekuwa mstari wa mbele kuleta maendeleo kwenye jiji letu la Mbeya na mahala pengine pote, tusiache kumuombea na kumweka mikononi mwa Mungu kila kuitwapo leo. Ndugu zangu, wakina baba tumewakaribisha hapa, maana leo ni siku rasmi kwa ajili ya wanawake ambao wameitwa kwa ajili ya kuwezesha ili waweze kutunza familia zao, maana mama ndo kila kitu kwenye familia. Baba akiamka hajui watoto watakula nini, wataoga, watavaa, yeye ni kiatu chake, ni suruali yake, anaondoka. Lakini mama ndo anaumiza kichwa mtoto ale nini. Nipende kukushukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa namna ambavyo umekwenda kuwawezesha wanawake hawa. Ndugu zangu wana Mbeya, tunajivunia sana Dr. Tulia.
Tunajua Mheshimiwa Tulia ni naibu spika, ni kiongozi wetu, lakini mnaweza mkaa mnasema mbona tumuoni akisema hoja zetu? Niwaambie, kila siku anatoka ofisi hii anakwenda ofisi ile kwa ajili ya kutafuta miradi ya maendeleo na huduma za jamii kwa ajili ya jiji hili la Mbeya. Makofi mengi sana kwake. Anafanya kazi kubwa sana ya kuleta maendeleo, na hakika mimi ninaamini miaka 5 ijayo Mbeya ya leo haitakuwa sawa na Mbeya nzuri ambayo tunaelekea. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nikuhakikishie, sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kukuunga mkono kwa nguvu zetu zote, kwa sababu tunatambua dhamira yako na juhudi zako, lakini tunawathamini sana wananchi wa jiji hili la Mbeya. Ndugu zangu kina mama, serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli inawapenda na inawathamini sana kina mama, lakini pia kina baba, lakini na vijana. Na ndio maana tunahakikisha miradi ya maendeleo yote. Tumejenga hospitali za wilaya hapa, vituo vya afya, tunaendelea kukarabati zahanati zetu, tunakwenda kuona mipango mizuri ya barabara na huduma nyingine zote za uchumi. Lakini kama haitoshi, kuna mikopo ya 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ndugu zangu akina mama, naomba niwape habari njema na niwakumbushe kwamba jiji letu la Mbeya ni moja ya majiji ambayo yanatenga fedha za kutosha kwa ajili ya kuwawezesha ninyi akina mama, vijana na watu wenye ulemavu kwa mikopo isiyo na riba yoyote. Nani kama Dr. Tulia? Sasa naomba niwaambie, mwaka jana jiji hili la Mbeya lilitenga milioni 600 na vikundi vya wajasiriamali vilikopeshwa fedha zote milioni 600. Ni fedha nyingi sana. Mwaka huu tunaongea, jiji hili lilitenga milioni 800 na wameshakopesha milioni 600. Sasa nawakaribisha muendelee kukopa. Lakini mwaka ujao wametenga karibu milioni 900. Zote hizi ni jitihada za serikali yetu, lakini za mbunge wetu Mheshimiwa Dr. Tulia katika kuwawezesha.
Hapa Mbeya mjini akiwezeshwa mwanamke, tutaweza kufikia usawa tunaoutafuta wa 50 kwa 50 katika nafasi za uongozi, kwa sababu mama analea familia, na hapa ninyi wote ni mashahidi. Wamama wengi wamekuja na watoto wao, wengine wanawanyonyesha, wamekaa nao hapa. Kwa hivyo tunaona mifano namna ambavyo mama huyu akiwezeshwa, mtoto yule ambaye anamlea atamlea katika mazingira mazuri, ataweza kumnunulia nguo za shule, ataweza kumlipia ada yule wa kidato cha 5 na cha 6, kwa sababu sasa kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 4 Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameshafanya yake, watoto wetu wanasoma bure. Lakini kina mama hawa leo watawezeshwa mitaji, na kama nilivyosema tutaanza na 309, lakini tunakusudia kuwafikia wanawake wengi zaidi. Kwa hiyo yumkini mwakani pengine tutafikia wanawake 1000, pengine 3000, hatujui, lakini tuombeane uzima na afya.
Tufike huko, alafu tumuone mwanamke wa Mbeya mjini, mwanamke wa mkoa wa Mbeya akisonga mbele, akikua, kwa sababu tunatamani nafasi hizi ambazo sisi tumezishika kama wanawake, waweko wanawake huko nyuma ambao wanasema nafasi zile zimetusaidia. Waweko wanawake huko nyuma wanaosema nataka kuwa kama Tulia, lakini nimeshindwa hiki, ila mama yangu amewezeshwa na Tulia, sasa naweza kufanya vizuri shuleni. Na mimi niwaombe kina mama, tunapofanya haya, mimi nafahamu kina mama wengi, japokuwa leo kina baba wako hapa, lakini leo ni siku yetu. Kina mama wengi huwa ni watunzaji wazuri wa mitaji, na ndio maana sisi huwa tunakuwa na vikoba vingi vingi na kote tunachanga. Hii mitaji tunawapa kina mama, kina baba wasije akasema sasa sisi itakuwaje? Hapana, taasisi ya Tulia Trust bado ipo kwa ajili yenu, bado halmashauri ipo kwa ajili yenu, na vijana pia. Wako watu walikuwa wanasema kila siku tunasikia pikipiki, bajaji, mbona ni vijana tu, yako na makundi mengine. Makundi yote tunayafikia, na hata hawa kina mama wanaowezeshwa, hata wale wanaokopa Tulia Trust wengi ni kina mama. Hawa tunawawezesha leo ili baadaye na wao mitaji yao ikue, waweze kwenda kukopa kwenye taasisi mbalimbali. Leo hapa tumezungumza kuhusu Tulia Trust, lakini mmesikia benki ya CRDB pia inakopesha. Tunatamani kina mama hawa wanaowezeshwa leo siku nyingine wawe na mitaji mikubwa mpaka wakakope huko CRDB Bank, mpaka wakakope hata Tulia Trust. Hilo linawezekana, haliwezekani? Naamini tukishirikiana kwa pamoja tutaweza kufanya vizuri. Sasa nieleze kidogo kuhusu namna hawa wanawake walivyopatikana. Wanawake 309 wanatoka kwenye kata zetu zote 36 za hapa Mbeya mjini. Kata kubwa zimetoa watu 15 kila kata, na zile kata zenye watu wachache zimetoa watu 4. Kwa hivyo kila kata imeguswa. Ni dhahiri wanawake tuko wengi na uhitaji wa mitaji bado ni mkubwa, lakini tumeanza na hawa na tutaendelea kuwezesha kina mama zaidi. Wako wamama ambao walipoenda kuhojiwa anasema anao mtaji wa 15,000, angetamani mtaji wake ufike 50,000. Siku ya leo hapa atakapowezeshwa kwa shilingi 100,000, tunaamini mtaji wake utakuwa umekuwa zaidi ya mara mbili ya kile alichokuwa na malengo nacho. Sasa ndugu zangu, kama nilivyosema kwamba wametoka kwenye hizo kata zote, kigezo cha pili kilikuwa ni kuangalia mtaji, kwa sababu siku ya leo kila mwanamke katika wanawake 309 atapewa shilingi 100,000. Sasa hawa wanawake tusingeweza ndugu zangu kuwafikia wanawake wote. Mtu mwenye mtaji wa 500,000 naye amejaza fomu. Sasa hatuwezi kumpa wa 500,000 tukamwacha wa 3,000. Kwa hiyo kina mama wanaowezeshwa leo mitaji yao ni ile inayoanzia 3,000 mpaka 50,000. Alafu huko baadaye tunaamini wale tutakaowawezesha leo hatutawawezesha tena mwakani, lakini tukikusanyika hapa mwakani tutasikiliza hadithi zao, mitaji yao imekuwa kiasi gani.